Mhubiri Peter Kimondo wa kanisa la Christ Impact Ruiru aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na mahakama ya Nakuru baada ya mahakama kusema kuwa ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana. Kimondo aliachiliwa kwa dhamana ya pesa hizo baada ya mahakama kukosa ushahidi wa kutosha kuhusu tuhuma za ulawiti mwaka 2022. Chichi Josephine ana uketo wa taarifa hii.
Siku moja baada ya mchungaji Peter Kimondo kufika mbele ya mahakama ya Nakuru kujibu mashtaka ya ulawiti na kukana mashtaka yote dhidi yake, mahakama ilimwachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000 au mdhamini wa kiasi kama hicho.
One of the sentences which the trial court may pass is 10 years imprisonment. In setting adequate bond terms and taking into account the nature of the offense, I hereby admit the accused person to bond of 500,000 with two sureties of like sum.
Kimondo alifika mbele ya hakimu mkazi Rhoda Kefa ambaye alisema hakuna ushahidi wa kutosha kumnyima haki ya bondi.
Inasmuch as this case is a public interest case, from the material placed before me, I find that there is no sufficient reasons advanced to enable me deny accused the enjoyment of his constitutional right.
Hii ni baada ya Kimondo kukamatwa siku ya Jumapili baada ya maafisa wa polisi kumvamia nyumbani kwake eneo la Ruiru hadi kwenye kituo cha polisi cha Nakuru kwa madai ya kuwa mnamo tarehe 27 Mei mwaka 2022 alimlawiti mkazi wa Nakuru. Kesi hiyo itatajwa tarehe 3 Juni mwaka 2025. Chichi Josephine, TV47, Nakuru.